Akafa akiwa uchi.
All that he did, not because there is anything he needed.
Akafanya hayo yote sio kwa sababu kuna kitu alihitaji.
What held Jesus on the cross were not the nails.
Kile kilichomshika Yesu msalabani sio misumari,
He was held on the cross for the love of mankind.
lakini mapenzi yake kwa binadamu yalimshikilia pale.
No wonder the Bible says, he who knew no sin became sin, that he may become the righteousness of God.
Biblia inasema kwa yeye ambaye hakujua dhambi akawa dhambi ili kuwakomboa wanadamu.
What can we give back to him that gave the only thing he owned, his life?
Ni kipi ambacho tunaweza mpa haya maisha ambayo ametupa kila kitu?
Bible says, by his stripes on Calvary we received our healing.
Biblia inasema kwa kusurubiwa kwake pale Kalvari tukapokea uponyaji.
He died your death.
Akafa kifo chako,
He suffered your suffering.
akateseka kwa ajili yako,
He underwent the pain that you ought to have undergone.
akapitia uchungu kwa niaba yako,
Justice demanded a sinner to die.
akaitwa mwenye dhambi ili afe.
Justice demands a sinner to die.
Haki inasema mwenye dhambi afe,
But Jesus took the justice and covered it by the mercies of God.
lakini Yesu akachukua haki akaifunika kupitia kwa neema za Mwenyezi Mungu.
I just feel like blessing him today for what he has done for me.
Nasikia tu kuendelea kumwabudu kwa yale ambayo ametenda.
I was nothing in my days.
Sikuwa chochote katika siku zangu,
I didn't qualify to be called a minister of the gospel.
sikuhitimu kuitwa mhubiri wa Injili,
But he handed over his qualification to me.
lakini akanipatia kuhitimu kwake,
He handed over the qualification of the divinity to me.
akanipatia kuhitimu kwa kiungu kwangu.
Consider what the Lord has done for you.
Angalia yale Yesu amekutendea.
You're not saved because you come from a believing family.
Hujaokolewa maana umetoka kwa familia inayo imani, lakini ni kupitia neema ya Mungu, ni kupitia neema ya Mungu, ni kupitia neema ya Baba yetu.
It is by the grace of God. It is by the grace of God. It is by the grace of our Father. Somebody just extravagantly bless the Lord today.
Mtu kwa njia ya kujitolea endelea kumwabudu Bwana siku ya leo.
Even when the music has faded, you can get words from your heart and bless him today.
Hata wakati muziki hauvutii, unaweza jitolea uendelee kumwabudu Bwana.
The greatest worship is the worship that comes from the heartfelt words from the heart of a man to God.
Ile ibada ambayo inaweza kuvutia Mungu ni ibada inayotokana na roho ya mwanadamu.
We are here to worship you.
Tuko hapa ili tukuabudu.
We are gathered here to worship you, Lord.
Tumekusanyika hapa tukuabudu Bwana.
Take time and worship him today.
Tunachukua muda wetu tukuabudu Bwana.
This is not a session to prepare for the word.
Huu sio msimu wa kujiandaa kulihubiri neno,
We are just worshiping as we continue with the word of God.
lakini tunaendelea kumwabudu tukilipokea neno la Mungu.
My heart is defeated by the love of the cross.
Roho yako imewezwa na upendo wa msalaba.
My heart is defeated by the love of Jesus.
Roho yako imewezwa na upendo wa Yesu.
Bwana, upendo wako umenishinda.
Ngai wendo waku nĩ ũhotete.
Matendo yako yamenitisha.
Ciĩko ciaku nĩ cingegetie.
Uyatendayo ni nani anaweza kufanya?
Nĩwĩkĩte maũndũ tũtangĩhota gwĩka,
Your doings are beyond the understanding of any man.
na hata unatenda zaidi ya jinsi binadamu anavyoweza.
Imagine of a God who takes man from the dust
Wewe fikiria Mungu achukue mtu kutoka mavumbini
and he make him to dine with the kings.
na anamfanya kushiriki na wafalme.
Mashata katalababu sandere bozaya. Zalalalabo shakalabalabo santere bosharaba. Makantalabalabozaya. Oh, we thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. I would want to understand, Lord.
Nataka kukuelewa Bwana.
I would wish to understand what drove you from the majesty of heaven.
Naweza taka kuelewa kilichokutoa kwenye enzi ya mbinguni,
You left the throne
ukaacha ufalme
and you came to die for mankind.
na ukaja kumfia binadamu.
My God, we love you.
Mungu wangu tunakupenda.
When justice said that we should die,
Wakati haki ilisema tufe,
your mercy said no.
neema zako zikasema hapana.
You deserve to suffer the punishment of the offense you did.
Tulifaa kuteseka kwa makosa tuliyoyatenda.
We came to the kingdom when we were loaded with sin and offense and trespasses.
Tukaja kwenye ufalme tukiwa wenye dhambi na watu wa kulaumiwa.
Justice demanded we be crucified on the ugly cross.
Haki ilikuwa inadai ya kwamba tusulubiwe msalabani.
But Jesus,
Lakini Yesu,
the embodiment of the grace of God,
kupitia neema na rehema za Mungu,
Jesus, you are the embodiment of the grace of God.
Yesu, wewe ndiye neema ya Mungu.
And the Bible says the grace of God that brings salvation
Biblia husema ya kwamba rehema za Mungu huleta wokovu
has appeared to all men,
na umeonekania wanadamu wote, ukitufunza kuyakataa yote.
teaching us to say no. We thank you for the grace.
Tunakushukuru kwa sababu ya hiyo neema.
We thank you for the grace.
Tunakushukuru kwa hiyo neema.
We thank you for the grace.
Tunakushukuru kwa hiyo neema.
Sometimes you need to train yourself.
Wakati mwingine tulijitathmini,
You need to train yourself
unapaswa kujifunza
to go before the Lord just to bless him.
kwenda mbele za Mungu ili tu kumbariki.
Forget about the needs that you have
Sahau mahitaji yako
and bless him today.
na tuendelee kumbariki siku ya leo.
I feel the river of grace.
Ninahisi kuna kijito cha neema
It is flowing
na kimeanza kutiririka
from this altar, from the throne of God.
kutoka kwa haya madhabahu, kutoka kwenye enzi ya Mungu.
The sick are getting healed.
Wagonjwa wanapokea uponyaji,
The bound are getting delivered.
waliofungwa wanafunguliwa,
Gifts are getting manifested.
na kuna mambo yanadhihirishwa,
Gifts are getting manifested.
karama zinaanza kudhihirishwa.
Oh, shalalalalalabosakalabababoria. Zandeleleleboshalababosakalabagantalobozelelebeshataya. Ziprokotokotolobokosakalabababayanda. Yantarabalaboshederebezatolobokoterebeshalababoria. Riprozakatakatalabagandalamabababa. Zabababababa. Father, we thank you.
Bwana, tunakushukuru
And we just give you glory
na tunakupa utukufu
for who you are
kwa sababu ya wewe ndiye uliye
in our lives.
katika maisha yetu.
Bless you and we honor you.
Tunakubariki na tunakuheshimu.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba.
Bless the Lord.
Tunambariki Bwana.
Bless the Lord.
Tunambariki Bwana.
Bless the Lord.
Tumbariki Bwana.
Bless him in Jesus' name.
Bariki katika jina la Yesu.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba.
Amen and amen.
Amen, amen.
The Lord bless you.
Bwana wabariki sana.
Welcome somebody to the service of today.
Karibisha mtu kwenye ibada ya siku ya leo.
Just welcome them to the service and show them a place to sit.
Wakaribishe na uonyeshe mahali pa kuketi.
Wow, I'm excited to see all of you in the service of today.
Na nimefurahi kuwaona nyinyi wote kwenye ibada ya siku ya leo.
I also want to recognize those that are watching us live
Na pia nataka kuwatambua wanaotufuata mtandaoni
and those that Shall watch this message after this.
Na hata wale ambao watafuata ujumbe huu baada ya mahubiri haya.
May the power of God not only flow here, but also flow through the airwaves in Jesus' name.
Wacha nguvu za Mungu zitirike mahali hapa na hata mitandaoni.
Help me to welcome these online viewers, those who are watching this and those who are watching and those who are watching just now.
Nisaidie kuwakaribisha wanaotutazama na watakaotutazama.
So Remnants of Christ really welcomes all of you in the name of Jesus.
Kanisa la Remnant ninawakaribisha katika jina la Yesu.
My heart is well.
Roho yangu iko salama.
Christ is the Lord and the Savior of my heart.
Na Yesu ndiye Mwokozi na mlinzi wa maisha yangu.
I'm serving the Lord with fear and trembling with reference to his name.
Namtumikia Mungu nikiwa na uoga na kunyenyekea kwingi kwa ajili ya neno lake,
Because I know that after I have preached the gospel for many years,
kwa sababu najua baada ya kuhubiri Injili kwa miaka mingi,
one day I shall stand before the judgment seat of God.
siku moja nitasimama kwenye kiti cha hukumu cha Mungu
And I shall give an account of my life.
na nitasimulia jinsi nilivyotenda na maisha yangu.
I shall give an account of how I executed the responsibility that was bestowed upon me through the cross.
Nitaelezea jinsi nilivyowajibikia majukumu niliyopewa pale msalabani.
That's why I'm not taking the responsibility of being a gospel minister as just something to be taken for granted.
Na ndiposa sichukulii jambo hili la kuwa mhudumu ama mhubiri kuwa jambo la kawaida.
I'm giving it greater diligence than I give to my career.
Naipatia bidii nyingi kuliko ninavyopatia taaluma yangu,
Because I know it's a honor and it's a privilege.
kwa sababu najua ni heshima ama kuheshimika kwingi.
Help me tell somebody it's a privilege to be a minister of the new covenant.
Nisaidie kuambia mwenzako ni jambo la heshima kuwa mhudumu ama mtumishi kwenye Injili.
The Lord bless you. We came a bit late,
Bwana awabariki. Tumekuja tukiwa tumechelewa,
but I was here quite early.
lakini nilifika mapema.
Then we went out to the mission of harvesting souls for Christ.
Lakini tukaenda kumtafutia Yesu roho,
And we thank God because by the grace of God, numerous of young people have given their lives to Jesus this morning.
na tunamshukuru Mungu maana vijana wengi wasiohesabika wamejitolea maisha yao kwa Mungu.
The Lord is still saving. All is not gone. There is still hope for this generation.
Bado kuna tumaini kwa kizazi hiki.
Our children will not get lost. We shall give ourselves to them.
Watoto wetu hawatapotea maana tutajitoa kwa ajili yao.
So the Lord bless you. I want to share the word of God, but before I do that,
Bwana wabariki. Nataka kulishiriki neno la Mungu, lakini kabla nifanye hayo,
I request my wife to stand and say hi to the church.
atamuomba bibi yake asimame atusalimie,
Then we share the word of God briefly.
kisha tulishiriki neno la Mungu.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwathani aheo goci.
I'm born again this morning.
Ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na Yesu anatawala maishani mwangu.
Jesus is reigning in my life. God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Amen. The Lord bless you too.
Mungu akubariki pia.
I want to speak something that I started on Sunday. I want to finish it today.
Nataka kutamatisha ujumbe ambao tulianza Jumapili iliyopita,
So that on Sunday, and it has been announced, we have a team of worshipers who shall be with us.
kwa sababu imetangazwa ya kwamba siku ya Jumapili tuna kikundi kitakuwa pamoja nasi.
They shall be with us from the morning service up to the evening.
Watakuwa nasi kuanzia asubuhi hadi jioni.
So it is prudent I finish what I started, and the Lord will bless us.
Kwa hivyo ni jambo la hekima nitamatishe niliyoanza.
We read last week the book of Hebrews chapter 6.
Tulisoma kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 6
We are pursuing the subject of spiritual growth.
na tunafuatilia kuhusu kukua kwa kiroho.
It is spiritual growth that I am handling this season.
Ni kukua kwa kiroho ambako tunahudumia msimu huu.
The Bible says, therefore, leaving the elementary. Which version? Give me, maybe if you get NIV, let's try NIV. We see what it says.
Patie hayo maandiko, kitabu cha Waebrania sura ya 6.
Hebrews chapter number 6, verse number 1.
Kitabu cha Waebrania sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza.
Let us move beyond the elementary teachings about Christ.
Na kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo,
And please, I want you to understand chapter 6 starts with the word therefore.
nataka uelewe mstari wa kwanza ama mlango wa 6 unaanza kwa maneno kwa sababu.
When you hear the word therefore, therefore is actually a connector.
Ukisikia neno kwa sababu jua ni kiunganishi,
It means that there are things that are spoken in the previous chapter which are connected to what we are learning now.
ni kumaanisha kuna mambo ambayo yamezungumziwa sura iliyotangulia yanaunganishwa na hii sura tunayosoma.
So the Bible says, therefore let us move beyond elementary teachings
Kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza
about Christ and be taken forward to maturity.
ya Kristo, tukaze mwendo ili tufikirie utimilifu.
Not laying again the foundation of repentance from acts that lead to death and to faith and to God.
Tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai na wakuwa na imani kwa Mungu,
Instruction about cleansing rites and the laying of hands, the resurrection of the dead, and the eternal judgment.
na wa mafundisho ya mabatizo na kuwawekea mikono na kufufuliwa wafu na hukumu ya milele.
But the writer was careful to say that God permitting, we will do those things.
Lakini mwandishi akawa mwangalifu akasema, na hayo tutafanya Mungu akitujalia.
So for this, because of the meaning of the word therefore,
Kwa sababu ya maana ya hiki kiunganishi, kwa sababu
I want us to go back to chapter 5.
nataka turudi kwenye mlango wa 5
We understand what the writer was talking about so that he could connect it with the therefore.
tuelewe yale ambayo mwandishi alikuwa na kusudia ili tuunganishe.
So chapter number 5,
Kwa hivyo kwenye mlango wa 5
we read verse number 12.
tusome mstari wa 12.
Okay, let's start from verse number 11, please.
Tuanze kwenye mstari wa 11.
Hebrews chapter 5, verse number 11.
Waebrania sura ya 5 mstari wa 11.
Paul says, we have much to say about this,
Paulo anasema tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake,
but it is hard to make it clear to you
na ni shida kuyaeleza kwa kuwa ni shida kuyaweka wazi kwenu,
because you no longer try to understand.
kwa sababu hamjitolei kuelewa.
That is a heavy word that the writer is using there.
Mwandishi ametumia neno gumu wavivu.
Some versions say it is difficult to tell you some things because you are dull to understand.
Maandiko mengine yanasema ya kwamba ni vigumu kuwaeleza haya maana hamuelewi kwa urahisi.
Verse number 12, scripture says,
Mstari wa 12 Biblia inasema,
in fact, though by this time you ought to be teachers,
kwa maana iwapasapo kuwa walimu wakati huu,
you need someone to teach you the elementary truths
mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu.
about God's word all over again.
Ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji kufunzwa tena.
I want you to mark elementary truths of God's word.
Nataka uelewe mafundisho ya kwanza ya Mungu.
This chapter is written by a writer who is complaining.
Maandiko haya yameandikwa na mtu ambaye analalamika.
He is complaining because there is no coherence between expectation and manifestation.
Analalamika maana hakuna uligano ama hakuna kulingana kati ya matarajio na kinachodhihirishwa.
He is complaining because there is no coherence between input and output.
Analalamika maana hakuna uligano kati ya kile ambacho kinaigizwa na kile kinatolewa.
He is saying the work that has been done to you up to this moment,
Anasema kazi ambayo mmefanyiwa hadi hapo,
all of you are supposed to be teachers.
nyinyi wote mnapaswa kuwa walimu,
But unfortunately, that is not the case.
lakini nyinyi sio walimu.
You need someone to teach you the elementary truths about the Word of God all over again.
Mnahitaji mtu wa kuwafunza mafunzo ya kweli ya kimsingi tena.
And then Writer says you need milk, not solid food.
Mwandishi anasema mnahitaji maziwa lakini sio chakula kigumu.
And then verse number 13, the Bible says,
Mstari wa 13 nayo Biblia inasema,
anyone who lives on milk still being an infant
kwa kila mtu atumiaye maziwa ataishi kuwa mtoto,
is not acquainted with the teaching about righteousness.
hajui sana neno la utakatifu.
But solid food is for the mature,
Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima
who by constant use
ambao kwa kuzoea kukitumia
have trained themselves.
kimewafunza.
I want you to understand, constant use has produced training.
Nataka uelewe mazoea ya kukitumia kumeleta mafundisho,
Because the church is supposed to be a training ground for godliness.
kwa sababu kanisa linapaswa kuwa mahali pa kuwafunzia watu njia za kiungu.
The reason why we come to church is for training.
Sababu tunayokusanyika hapa ni kufunzwa.
The church is like a school.
Kanisa ni kama shule.
And therefore you are expected to show difference in life.
Kwa hivyo unapaswa kuonyesha tofauti kila uchao.
They have trained themselves to distinguish good from evil.
Hivyo wanajifunza kutofautisha mabaya na mazuri.
Last week I explained a few things.
Juma lililopita nikawaeleza mambo machache.
I explained what is the meaning of the word spirituality.
Nikawaeleza maana ya kiroho.
How do we measure spirituality?
Huwa tunapima kiroho vipi?
The orthodoxy and the orthopraxy, the belief and the practice.
Kupitia mafunzo na pia tabia ama mienendo.
I also talked about growth,
Na pia nikazungumzia kuhusu kukua,
which has to do with increase in strength, value, usability, and all those things.
ambako ni kuendelea kukua kwa kimo na pia utumikaji.
And I talked about maturity, which is actually the epitome of growth.
Na pia nikazungumzia kuhusu ukomavu ambao ndio msingi wa kukua.
I'm sure if you go to our page, you'll be able to see all that.
Na ukienda kwenye ukurasa wetu mtandaoni utayafuatilia yale.
God has called us to grow up, not just to grow old.
Mungu ametuita tukomae, sio tu kuzeeka.
He is interested with quality more than quantity.
Anaangalia thamana, sio wingi.
Life has taught us that quality is more precious than quantity.
Maisha yametufunza ya kwamba thamana ni ya muhimu kuliko wingi.
That is why a bale, a ton of hay is cheaper than a gram of gold.
Na diposa ukinunua nyasi ni ya bei ya chini kuliko dhahabu.
Roli mzima hata ya mchanga iko na bei kidogo kushinda gramu 5 za dhahabu.
Ukigura lori ng'ima ya mahiga ina mbia nini kũrĩ ngiramu 100 cia dhahabu.
I'm speaking this in this century where the success of the church is measured by the quantity of the people.
Nasema haya katika karne ambayo ufanisi wa kanisa unapimwa na wingi wa watu.
Successful churches are termed to be successful because they cause road jams when people are leaving the church compound.
Makanisa yaliyo na ufanisi yanaitwa yamefanikiwa kwa sababu kuna watu wengi wanaotumia magari.
But when Jesus looks at the church from heaven,
Lakini Yesu anapoangalia kanisa akiwa mbinguni,
he looks at the believer individually.
huwa anaangalia muumini kibinafsi.
And he asks, the question he asks is that, are you a quality believer?
Anajiuliza swali, je, wewe ni muumini wa dhamana?
Of course, I'm not justifying being few in the church.
Si ati nasema hatufai kujaa kanisani.
It is important for us to do evangelism to bring masses to the church.
Ni vyema kuhubiri ili kuwaleta watu kanisani.
But the ministers of the gospel must ensure that those who come to the church, their quality has been improved.
Lakini wahudumu wa injili wanapaswa kuhakikisha wanaoletwa kanisani dhamana ya maisha inaongezeka.
That is why one of our visions as Remnants of Christ Ministries
Na ndiposa lengo letu la kwanza kama kanisa
is to add value to lives through the gospel of Jesus.
ni kuongeza thamana kwa maisha kupitia injili ya Kristo.
Inulia mkono kama unanielewa.
Nyambarĩrĩria guoko ũguo angĩkorwo nĩ ũranjigua.
Why spiritual growth? I explained that on Sunday.
Kwa nini tukue kiroho? Nikaelezea Jumapili lililopita.
Growth and maturity guarantees us of inheritance.
Kukua na kukomaa kunatuhakikishia kurithi.
There are things we only receive when we grow.
Kuna mambo ambayo utayapokea ukikomaa.
Number two, it's a shield against deception.
Jambo la pili ni kama ngao dhidi ya udanganyifu.
As we grow, we get secure against the error of error.
Tunapoendelea kukua tunaepukana na kosa la makosa.
The deception of Cain, the deception of Balaam, all those deceptions. As we grow, we get shielded against them.
Udanganyifu wowote tunapoendelea kukomaa tunazingirwa na tunafichwa tusidanganyike.
Then we also say it is a surety for impact.
Na jambo la tatu tukasema ni uhakikisho wa kuleta mabadiliko.
I also say that it's a key to self-discovery.
Na tatu ni njia ya kujitambua.
Allow me to continue in that subject.
Niruhusu niendelee kwenye kichwa hicho.
I have several things to handle today. I hope time is going to allow me.
Kuna mambo kadhaa nataka kuyapitia, najua muda utaturuhusu.
What are the indicators of growth and maturity?
Je, ni njia zipi zinatuonyesha ya kwamba tumekomaa kiroho?
How can we know that we are maturing and growing?
Ni vipi tutajua ya kwamba tunaendelea kukomaa na kuwa kiroho?
Because actually growth is a process.
Kwa sababu kukua kuna utaratibu.
Number one, as we grow,
Jambo la kwanza tunapokomaa,
if we go back to Hebrews, okay, actually this verse that is projected, chapter 5, verse number 14.
katika huu mstari wa mlango wa 5 mstari wa 14,
Take me back to verse number 12. I see something there.
tuanze mstari wa 12 pale.
The Bible says, in fact, by this time,
Kwa maana kwa wakati huu
you ought to be teachers.
mnapaswa kuwa walimu.
I want you to mark the word teacher.
Nataka usisitizie maneno walimu.
Later on, I'll be giving the 5 stages of growth if time allows, today or another day.
Nitakuonyesha hatua 5 za ukuaji ikiwa muda utaturuhusu.
The word teacher has to do with responsibility.
Neno mwalimu linapaswa kuwa na majukumu ama uwajibikaji.
So the first indicator that you are growing
Kwa hivyo njia moja ya kuonyesha unakuwa
is the ability to take responsibility.
ni uwezo wa kuwajibika.
Taking responsibility for your actions and for the work of the ministry.
Kuwajibikia vitendo vyako na hata kazi ya huduma.
God has not called us just for statistics' sake.
Mungu hajatuita kuongeza idadi ya walaji kalamuni,
He has called us because there is something He wants you and me to do.
lakini ametuita maana ana kusudi letu mimi na wewe.
We see that you're growing by your ability to take responsibility.
Tunaona unakuwa kwa uwezo wako wa kuwajibikia vitendo vyako.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Taking responsibility means
Kuchukua ama kukubali majukumu ni kumaanisha
is that something can be entrusted on you.
kuna jambo ambalo linaweza tegemewa kwako,
And the one who entrusted you knows it will be fulfilled.
na aliyekutegemea anajua jambo hilo litatimizwa.
Hallelujah.
Haleluya.
What matters are not the titles that we hold,
Kile ambacho kinajalisha sio cheo ambacho tuna,
but what responsibility are you taking in the kingdom?
lakini ni majukumu yapi unatimiza kwenye ufalme.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
That is why the right model of leadership, kingdom leadership,
Na ndiposa kielelezo kizuri cha uongozi
it should be responsibility gives titles.
ni uwajibikaji unaleta cheo.
But what about the 21st century church?
Lakini kanisa la karne ya 21
We grasp a title, then we start juggling to see whether we'll be able to do what the title dictates.
tunatafuta vyeo kwanza, kisha tunajaribu kuwajibikia hivyo vyeo.
God is looking for those who are available for his work.
Mungu anatafuta wanaopatikana kwa kazi yake.
And it doesn't matter whether you have a history of Christianity in your family or not. If you are available, you are the one that God is looking for.
Haijalishi kama kwenu ni Wakristo, lakini ikiwa unapatikana na umejitolea, ni wewe Mungu anatafuta.
I came to tell you, We need to see responsibility for us to see that you are growing.
Nimekuja kukuambia lazima tuone uwajibikaji, tujue kwamba unakuwa.
What are you doing in the kingdom? What are you doing in the church?
Ni kipi ambacho unafanyia ufalme na ni kipi unafanyia kanisa?
I believe there is something everybody can do in the kingdom.
Ninaamini ya kwamba kila mtu ana jukumu anaweza kufanya.
Am I addressing somebody today?
Sijui kama kuna mtu nanenea siku ya leo.
But there is an error in our generation
Lakini kuna kosa katika kizazi chetu
where everybody thinks that the responsibility is only preaching.
ambapo kila mtu anafikiria uwajibikaji ni kuhubiri.
So people are fighting for names, for titles, for preaching and all that.
Kila mtu anapigania cheo na vyeti ili ahubiri.
The man of God mentality which must die in the church.
Mtu wa Mungu kwenye kanisa ni lazima hayo mawazo yafe.
Do you know the man of God mentality?
Sijui kama unajua hayo mawazo ya mtu wa Mungu,
The mentality where the man of God steps in the church just before going to the altar.
ambapo mtu wa Mungu huingia tu kanisani tu wakati anaitwa kwenye madhabahu,
And he leaves just after that.
na baada ya hapo anaondoka.
Hallelujah. The man of God mentality where we only go because we are preaching or because we are presenting a song or because we are taking a duty.
Haleluya. Hayo mawazo yanafaa kuisha ambapo tunakuja kanisani, maana tuna jukumu tunatekeleza kanisani.
We need to be part of the system,
Ni lazima tuwe mojawapo ya sehemu
taking responsibility in the system.
tukiwajibikia majukumu kwenye kanisa, na ndiposa tutaambiwa ya kwamba tunakuwa.
Then we shall be seen to be growing. I know I'm handling tough matters. Praise the Lord.
Najua ni mambo magumu ambayo nahudumia nashughulikia.
Tell your neighbor, take responsibility.
Ambia mwenzako kubali majukumu.
Do something in the house of God.
Fanya kitu kwenye nyumba ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I am taking charge in the kingdom of God.
Nawajibikia ufalme wa Mungu.
Even if I've not been given an official letter by the bishop of the ministry, I still can do something in the house of the Lord.
Ikiwa hata sitapewa barua ya wakfu na mtumishi, bali nitaendelea kuwajibika.
Yeah. I am not waiting for ordination.
Sigojei kuchaguliwa
Being put on a collar and a musodo.
niwekwe mavazi kama yale ambayo tunayaona,
I can do it through Christ who gives me strength.
lakini nitafanya kupitia Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Taking responsibility. And by the way,
Na nataka ujue,
I've just remembered Hebrews 11:24.
nimekumbuka kitabu cha Waebrania 11:24.
When Moses was mature,
Wakati Paulo anasema nilikomaa,
when Moses matured,
wakati Musa alikomaa
he refused to be called the son of Pharaoh's daughter.
akakataa kuitwa mwana wa binti wa Farao,
He knew I am a deliverer.
akajua yeye ni mkombozi.
24, 24, 24.
Mstari wa 24,
When Moses had grown up,
wakati Musa alikomaa
he refused to be so called the son of Pharaoh's daughter.
akakataa kuitwa mwana wa binti wa Farao,
He chose to be mistreated
akachagua kuteseka
with the people of God rather than to enjoy the fleeting pleasures of sin.
pamoja na wana wa Mungu bila kufurahia dhambi.
Jamaa akaamka akasema, I am not a brick maker.
Kĩroko kĩmwe akiuga niĩ ndigũthiĩ na mbere na gwaka maturubarĩ,
I am taking responsibility for my generation.
na tuwajibikia kizazi changu.
I came to tell you, you have not been saved for a congregation. You have been saved for a generation.
Nimekuambia ya kwamba wewe umetumwa kwa sababu ya kizazi, sio kusanyiko.
But generational impact must start from a congregational impact.
Lakini mabadiliko ya kizazi lazima yatendeke katika mkusanyiko.
The Bible says you shall receive power
Biblia inasema tutapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu atatushukia,
when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be my witness in Jerusalem,
na tutashuhudia katika Yerusalemu na Judea na katika Samaria na hata nje ya Samaria.
in Judea, in Samaria, and the uttermost. Don't start in the uttermost, start from Jerusalem.
Kwa hivyo usianze nje, anza ndani.
Growth begins from inside Outside.
Kwa hivyo kukomaa huwa kunaanza ndani kukielekea nje.
I don't remember a lot about my developmental psychology that I learned many years ago.
Huenda nisikumbuke mengi ambayo tulifunzwa kuhusu ukuaji,
But I know development begins inside out.
lakini najua ukuaji huo unaanza ndani ukitoka nje.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why mtoto huanza, the heart is beating.
Kwa hivyo ndiposa mwana ambagĩrĩria ngoro ĩkĩhũraga,
Anapindua shingo.
akambĩrĩria kũgarũra kĩongo,
Anasupport shingo, tunaenda.
akahota kũmia ngingo agĩkũraga,
Anaanza kuata once, tukienda, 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 tukienda.
akambĩrĩria kũgamba baba o agĩkũraga.
That is responsibility. Number two,
Huo ni uwajibikaji. Jambo la pili,
we go back still back there.
turudi pale tu
Verse number 14.
mstari wa 14
We are in Hebrews chapter number 5.
kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 5.
The Bible says, chapter 5 verse number 14.
Maandiko yanasema mlango wa 5 mstari wa 14,
Solid food is for the mature,
lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao kwa matumizi yao ya kila siku wamejifunza
who by constant use have trained themselves to distinguish good from evil.
kutofautisha mema na mabaya.
So the second indicator
Kwa hivyo jambo la pili
is the ability to distinguish good from evil.
ni uwezo wa kutambua mabaya na mazuri.
When you are young in faith,
Wakati ulikuwa mchanga kwa imani,
there are things you are comfortable with.
kuna mambo ambayo ulikuwa unatosheleka ukiyatenda.
So argumentative,
Ulikuwa unalalamika
so controversial.
na ulikuwa unachanganya watu.
But as you grow,
Lakini unapokomaa,
your distinction in the spirit should mature also.
lazima utofauti wako ndani ya kiroho ukomae pia.
Ile miaka mtu ameishi kwa imani,
Miaka ĩrĩa ũtũrĩte wĩtĩkio-inĩ rĩ,
kuna maswali ingine you're not expected to be asking.
harĩ ciũria ingĩ cia ũrimũ ũtagĩrĩire gũkorwo ũkĩũria.
Am I talking the truth today?
Ndiũĩ kana kwĩna mũndũ ndĩrarĩria.
We can argue with a new believer.
No tũranie na mwĩtĩkia mwerũ
Where is it written in the Bible whether drinking beer or not is okay?
atĩ harĩa handĩkĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ ka kũnyua njohi nĩ wega,
Where cigarettes are written in the Bible?
harĩa thigara ciandĩkĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ,
We can argue about those things.
acio no tũargue nao.
But as you grow,
Lakini unapokomaa, unapoendelea kukomaa,
you are able to know this is right and this is wrong.
unaweza kutambua hiki ni kizuri, hiki ni kibaya.
There is a place that Paul says, when I was a child,
Na kuna mahali ambapo Paulo anasema nilipokuwa mtoto nikawaza kama mtoto, nikanena kama mtoto, nikatenda kama mtoto.
I thought like a child. I talked like a child. I behaved like a child. But when I matured,
Lakini nilipokomaa nikaacha utoto.
I left the childish ways. Ooh, praise the Lord. So ni kumaanisha basi,
Bwana Yesu apewe sifa. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ,
maturity should influence your thinking pattern,
ũgima wagĩrĩire gũcenjia mwĩcirĩrie waku
your talking pattern,
na nginya mĩarĩrie yaku
and your character, actions.
na nginya mĩtugo na mĩkĩre yaku.
They should be integrated to a common factor of maturity.
Inapaswa kuingiliana katika ukomavu.
That's why kanisa ambayo watu wamekomaa,
Na nĩkĩo kanitha ũrĩ na andũ agima
there is little abrasion.
nĩ gũkoragwo na gũtikoragwo na mbara nyingĩ,
There is little friction because people are careful what they say.
gũtirĩ na ngucanio tondũ andũ nĩ memenyagĩrĩra ũrĩa marauga.
Praise the Lord.
Mwathani aheo goci.
A spiritually mature believer does not just speak for the sake of speaking.
Muumini aliyekomaa huwa haongei tu ili kuongea,
The ones are seasoned with grace.
lakini maneno yamewekwa neema.
Are you understanding this?
Sijui kama unanielewa.
Are you understanding this?
Ndiye kani ũranyita.
Your ones are well calculated.
Maneno yako lazima yamepangwa
Your actions are calculated.
na pia matendo yako yameratibiwa.
You are beyond the level of reproach. You are above reproach.
Wewe umezidi kukanywa.
Unajua mahali Biblia inasema ya kwamba a leader should be above reproach, ni kumaanisha kama reproach iko hapa, uko above.
Ũguo nĩ kuga atĩ angĩkorwo gũkanio na kũrũngwo mĩtugo kũrĩ haha, rĩu nĩ ũkĩrĩte.
A mature believer
Muumini aliyekomaa
does not only contend with evil.
huwa hashindani tu na dhambi,
He contends even with anything that appears like evil.
huwa anashindana na chochote kinachokaa kama ni dhambi.
Praise the Lord.
Mwathani aheo goci.
Do you people understand? Hii injili ama ni ngumu? Do we understand?
Ndiĩ kana nĩ mũranyita kana nĩ kĩritũhire.
Sio dhambi tu, ati hii ni dhambi, hii sio dhambi. By the way, kitu chochote utawaisikia akili yako ikwambia hii ni dhambi, sio dhambi, ni dhambi.
Angĩkorwo nĩ ũrĩ waigua meciria maku makĩgucania ũũ nĩ mehia kana ti mehia, ũmenyage mau nĩ mehia.
Hii nguo iko na heshima ama iko na aibu? Iko na aibu.
Ndiĩ kana nguo ĩno nĩ njega kana angĩkorwo nĩ ũreyũria ĩna thoni.
Ukisikia unajiuliza maswali, basi hiyo ni mtihani ya kumaanisha already umeanguka mtihani.
Angĩkorwo thamiri yaku nĩ ĩragĩa na gocukĩo kanini, ũguo nĩ kuonania nĩ ũgũire.
Yaani ufanye mambo ambayo hauna maswali mengi kwa roho.
Wĩkage ũndũ ũtarĩ na ciũria nyingĩ ũngĩyũria.
Hallelujah. Mahali tumefika tunapaswa kuimba kawimbo ama namna gani? Praise the Lord.
Mwathani aheo goci.
Tell your neighbor, distinguish good from evil.
Ĩra ũcio mũriganĩtie tigithũkania mawega na maũru.
Let me ask you, how do you judge the maturity of a tree?
Reke ngũrie kĩũria. Ũhotaga atĩa kũmenya ũgima wa mũtĩ?
By the fruits.
Kupitia matunda.
Jesus said so in Matthew 7:16.
Yesu akasema hivyo kwenye kitabu cha Mathayo 7:16.
We shall know them by their fruits.
Tutawajua kupitia mazao yao.
We shall know them by their fruits.
Tutawajua kupitia mazao yao.
By chapter 7 verse number 16. By their fruit you will recognize them.
Kupitia mazao yao mtawatambua.
Do people pick grapes from thorn bushes or figs from thistles? No.
Watu hawapokei neema kwa huko kwa misitu.
If the church believers we accepted to grow,
Ikiwa kanisa tutakubali kukomaa,
we will even be evangelizing by who we are.
tutakuwa tunahubiri kwa matendo yetu tu.
Do you know you are all crusade in your workplace?
Ndiye kawe ni ũyũ ũkoragwo hana crusade kũu ũrutagĩra wĩra.
Do people really know that you are saved?
Watu by the way wanajua umeokoka.
Do they admire your church?
Huwa wanatamani kanisa lenu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I think I gave an example of many, many years ago when I used to work somewhere. I don't want to say where.
Nataka kupatiana mfano wa mahali ambapo nilitumia maneno.
I used to work somewhere many, many years ago.
Nilikuwa nafanya kazi mahali fulani miaka mingi iliyopita.
And we used to work with colleagues around there.
Tulikuwa tunafanya kazi na walimu wenzangu,
And I knew some are saved, some are not saved.
na nilikuwa najua wengine wameokoka na wengine hawajaokoka.
So one day I'm invited to preach in a certain church.
Kwa hivyo siku moja nikaalikwa kuhubiri kanisa fulani.
And just before I stood to preach, guess what?
Na kabla nisimame kuhubiri,
Guess what?
hebu fikiria hivi.
The person
Yule mtu ambaye anaongoza kuabudu,
who is leading the worship to welcome the preacher,
anayeongoza nyimbo za kuabudu kumwalika mchungaji,
I didn't know she is saved.
sikujua ya kwamba ameokoka.
I didn't know she is saved.
Niĩ ndiamenyaga nĩ mũhonoku to kanungu gekĩrwo no akũina.
She didn't look like it. She didn't sound like it. She was not saved in the workplace. I am not the one who judges salvation. But for sure, hakuwa ameokoka in the workplace.
Ona ndahanaga tarĩ mũhonoku kũrĩa wĩra-inĩ tondũ gũtirĩ kiugo atagũgwĩta.
So I preached in awe.
Hivyo akafikiria akihofi,
I preached with a lot of awe.
akafikiria na akahubiri na mshangao mkubwa,
Because I didn't know.
kwa sababu hakujua.
And I determined from Monday the following Monday.
Na asubuhi iliyofuata
Takuwa namwambia Bwana asifiwe hata mbele ya watu. Bwana asifiwe.
ndimugeithagia mbere ya andũ Mwathani akumio.
Nikiingia kwa department, praise the Lord. Aya.
Ona waga kũgeithĩka wega ĩmeniĩrĩkiria no ndĩkũgeithagia.
Hiyo nitahubiri hiyo.
No nginya ndĩmũgeithagia Mwathani agocwo.
Wacha niguzie hiyo.
Reke hunjie hau.
Wengine wenu, sio wenu, wengine wao wale wako hapa, wengine wao ile sababu unawapigianga simu unawaambia Bwana asifiwe, unasema yes yes, ni kwa sababu wale wako na wao hawajui ameokoka.
Angĩ amwe tũhũragĩrwo thimũ twerwo Bwana asifiwe handũ ha kuuga amen netiwaki ĩkora nĩ gũkorwo acio mũriganĩtie matiĩkaga wĩ mũhonoku.
Yeah. Hii.
No rĩo netiwaki yũraga no ngeithi ciathira ĩgacoka.
Unaenda kutafutia network huko kwa sababu kuna mhubiri nisikia ameongea shameless, nataka sema usiwahi msalimia Bwana asifiwe sababu labda kuna deal iko karibu kuiva na ita shame on such a gospel.
Harĩ mũtungatĩri ũrĩ ho watongoretio nĩ roho wa ngoma augage atĩ ndũkanangeithie Mwathani akumio twĩ thoko no ũkorwo harĩ kandirũ itarĩkĩtie.
Greet me, praise the Lord. Tukikutana kwa matatu na niko kiti ya mbele uko nyuma, tell me praise the Lord pastor. Ndio kama nilikuwa na deal ya ushaitani imwagike hapo hapo.
Ona tũngĩcemania matatũ-inĩ ona ũikarĩte haha mbere ndio harĩa thutha nyanĩrĩra ũngeithie nĩgetha angĩkorwo he meciria ngwendaga gwĩka maharagane.
No. Praise the Lord.
Mwathani aheo goci.
Praise the Lord on Monday.
Mwathani aheo goci Jumatatũ nginya mũthenya wa kerĩ tũgoce Mwathani, nginya thoko-inĩ tũgoce Ngai.
Praise the Lord on Tuesday. Praise the Lord kwa soko. Hallelujah. Ni vizuri usalimiage watu wa Bwana asifiwe.
Haleluya.
Ndio kama umepandia hiyo stage ukakuta ndugu wa hii kanisa, msalimie Bwana asifiwe. Ndio kama alikuwa ametukana makanga hapo nyuma, ajifunze.
Nĩ wega nginya stage wathiĩ wacemania na mũrũ wa ithe witũ ũkamũgeithia Mwathani agocwo makanga marĩho nĩgetha angĩkorwo harĩa akũrumĩte erute na ti ndutu.
I appreciate Koge because every time I greet him, hata kama ako na wadhi kwa gari, tunatoleananga ushuhuda.
Nĩ njokagĩria Koge ngatho nĩ tondũ nginya arĩ stage arĩ matatũ-inĩ ndamũgeithia Mwathani akumio ambaga kũndutĩra ũira.
Na hiyo ni mzuri tu.
No ũcio nĩ ũndũ mwega.
Sema amina.
Uga ameni.
Sihubirie mtu mwambie distinguish good from evil.
Ambia mwenzako tofautisha mema na mabaya.
Yaani kujulikane.
Reke kumenyekage ũũ atĩ ũyũ nĩ mũhonoku na ũyũ nĩ mũrebi.
Hawa huwa wameokoka na hawa ni meregi. Yaani ni vizuri, kuna mtu alisema it is important you clearly distinguish where you belong so that you don't confuse the thunder.
Harĩ mũndũ waugire nĩ wega ũtangathe mwena ũrĩa ũrĩ nĩgetha ngwe ĩgĩũka ndĩkahetũke nawe ĩtukanĩirwo.
Hallelujah. Ability to distinguish good from evil.
Uwezo wa kutofautisha mabaya na mazuri.
Tuendelee na hiyo laini eh?
Tuthiĩ na mbere na karaini kau katwara nĩ tũrangirwo mũno.
Praise the Lord.
Mwathani aheo goci.
Na turudie ile sheria, turudie ile wokovu ya kitambo ya ushuhuda. Hii wokovu ya 21st century hii haina ushuhuda, hii inaharibu hii.
Reke tũcokerere ũhonokio ũrĩa warĩ wa tene ũrĩa andũ macemanagia makarutanĩra ũira. Rĩu nĩ twagĩire ihenya mũno.
Hata ni afadhali utoleane ikiwa summary, lakini hakikisha watu wamejua kuna Bwana ndani yako na yule mwingine kuna. Si unakumbuka hata wakati Mariamu alikutana na Elizabeth kama mtoto, kale kalikuwa ndani ya Elizabeth kaliruka akasema hiyo ushuhuda ni ya ukweli.
No ũraririkana kana karĩa karĩ nda ya Elizabeth macemania na Mariamu gakĩrũga gakĩhũra mũhũri nĩguo.
I think ni kama Mariamu alikuwa ametoleana ushuhuda na Elizabeth. Ama mnaonaje?
Nĩ takuo mambĩte kũrutanĩra ũira mbere ya kana gakenerũkĩte.
Kama mtoto vile kulifanywa handshake hivi na hii corona isha ndio tulikuwa tunasalimia na handshake. Wakati walifanya handshake hivi,
Hĩndĩ ĩrĩa mageithanirie handshake ya ma tiga ici mbonoko makĩrana Mwathani akumio,
wakaambiana Bwana asifiwe. Katoto akasema haleluya.
kana gakĩanĩrĩra haleluya.
Oh, the Lord is good. Number 3.
Na jambo la tatu,
The third indicator that we are growing as a church
na jambo lingine linaloonyesha ukomavu wa kanisa
is what I call integration.
ni jambo ambalo naita mwingiliano.
It is called unity in diversity.
Ni kuungana katika tofauti zetu.
We are different, but we can be united.
Sisi ni tofauti, lakini tunaweza tukaungana.
Praise the Lord. You know, a church is different.
Najua unajua kanisa ni tofauti.
I'm a teacher, and when I go teaching,
Mimi ni mwalimu na ninapofunza,
if I enter the Form 4 class, all of them are Form 4s.
nikiingia kidato cha 4, hao wote ni wanafunzi wa kidato cha 4.
Their age difference is very little.
Miaka yao imetofautiana kidogo sana,
The range of understanding is quite close.
na pia uelewa wao umekaribiana sana,
Understanding is the same.
na pia uelewa wao ni kama uko sawa.
What about the church as a school? Consider the church as a school.
Lakini nataka uchukulie kanisa kama shule.
This is the only school where
Hapa ndio shule ambayo tu
a 12-year-old child is in the same class with a person who is 70 years.
mtoto wa miaka 12 ameketi na mtu wa miaka 70.
Si ni ukweli? The church as a school,
Kanisa kama shule,
the rich, the poor, the educated, the not, all of us gather because our common agenda is Christ.
watu wa matabaka yote wanaungana kwa sababu kusudi letu tu ni Kristo.
Hatujakusanyishwa hapa na pesa.
Tuticokanĩrĩirio gũkũ nĩ mbeca,
Hatujaletwa hapa na madigrii na madiploma.
tũtirehetwo gũkũ nĩ gĩthomo kĩrĩa twĩ nakĩo,
Hatujaletwa hapa na tribes.
na tũtirehetwo gũkũ nĩ ũndũ wa ũkabira.
Na hapo nigusia. That's why the church, we must be very careful in this era of politics.
Na ndiposa kanisa lazima tuwe waangalifu katika msimu huu wa siasa.
Ukisimama especially kwa hii madhabahu,
Ona ũngĩrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ,
hakikisha hujatuambia msimamo yako ya politics sana.
tiga gũtwĩra mũrũgamo waku wa gĩũteti.
Unaweza kuwa tangatanga na kuna mtu mwingine wa kieleweke na amejazwa na roho kama wewe. Be careful.
No ũkorwo ũrĩ wa kĩeleweke, ũngĩ nĩ wa tangatanga, na inyuĩ erĩ mũrĩ aihũrie nĩ roho.
Praise the Lord.
Mwathani aheo goci.
Ndio sababu tukikutana mikutano hii ya kanisa, unless hujaelewa mtu vizuri, uavoid sana sana kusema mambo ya hii ya siasa. Unaweza kwasa ndugu ama kwasa dada, by the way. Na ahame kanisa.
Angĩkorwo ndũĩ mũrũgamo wa mũndũ, tiga gũthiĩ kũmwĩra ũrĩa mũteti ũcio ũngĩ ahana, wahota kũmũhĩnga.
So I'm talking about unity in diversity.
Hivyo nanena kuhusu muungano katika tofauti zetu.
Paul addresses this matter in 1 Corinthians chapter 3.
Paulo anashughulikia hapa kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza
Chapter 3 verse number 1.
sura ya 3 mstari wa kwanza.
He says, brothers
Anasema, ndugu zangu,
and sisters. I love this version. This is better than mine. Brothers and sisters. Mine does not have sisters.
ndugu na dada zangu,
I could not address you as people who live by the Spirit,
mimi sikusema nanyi kama watu wenye tabia za rohoni,
but as people who are still worldly, mere infants in Christ.
bali kama watu wenye tabia ya mwilini, kama watoto wachanga katika Kristo.
I give you milk, not solid food,
Niliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula,
for you are not yet ready for it.
kwa kuwa hamjakuwa tayari kwa chakula,
Even now you are still not ready.
na hata sasa hamkiwezi.
Look at what he says, verse number 3.
Anasema hivi mstari wa 3, kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini.
You are still worldly. For since there is jealousy and quarreling among you, are you not worldly?
Maana ikiwa ndani yenu kuna husuda na fitina, je, si nyinyi ni watu wa mwilini?
Are you not acting like mere human beings?
Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu tu.
For when one says, I follow Paul,
Maana hapo mtu anaposema anafuata Paulo,
si mnaona dini haijaanza leo.
uguo muone ndini ndĩnambĩrĩrio ũmũthĩ.
Kuna wale walikuwa wa kanisa ya Paulo.
Harĩ angĩ mathiaga kanitha wa Paulo,
Others follow Apollos.
na wengine wanamfuata Apolo,
Others are following Jesus and all that.
na wengine wanafuata Kristo.
Verse number 6, the Bible says, I planted the seed,
Mstari wa 6, mimi nilipanda mbegu, Apolo akatia maji,
Apollos watered, but God has been making it to grow.
lakini Mungu amekomaza.
So neither the one who plants nor the one that is waters is anything, but only God who makes things to grow.
Hivi apandaye si kitu wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye.
Those who studied, they understand one of the problems of the church of Corinth
Wasomi wanajua tatizo moja la kanisa la Wakorintho lilikuwa na tofauti nyingi.
was the issue of division. Division amongst classes.
Lilikuwa na tofauti katika misingi ya kitabaka.
Do I call it Classism.
Zilikuwa zinaitwa tabaka.
There are those who felt we belong to Paul, therefore we are superior.
Kwa hivyo kuna wale walijisikia wakiwa wa hali ya juu, maana walimfuata Paulo.
Others felt we belong to Apollos, therefore we are superior in knowledge.
Wengine wakajisikia ni wa Apolo, kwa hivyo wana hekima nyingi.
But Paul says, because of that,
Lakini Paulo anasema kwa sababu ya hayo, nyinyi ni watoto wachanga.
you are mere infants. I want to say this, Church of the Living God,
Nataka niseme hivi, kanisa la Mungu,
maturity should bring death to egocentrism.
kukomaa
Kuwa ile egocentrism, I, me and myself. Eh?
kunapaswa kuua kiburi,
Ile thinking it's only me. If it is not me, it is not right.
ambapo unajiona kama si wewe ulianza huo mpango haufai.
It is called the consultant mentality.
Ni huo mawazo ya kutaka kurejelewa kila wakati.
There are people who position themselves that they can only be consulted, they cannot consult.
Kuna watu ambao huwa wanajiweka labda warejelewe, lakini hawezi wakauliza swali.
They are either right or right.
Either wako sawa ama wako sawa.
Let me say this.
Wacha niseme hivi,
Division in the church
tofauti katika kanisa
is the highest manifestation of ego and pride.
ni kujidhihirisha kwa malingo na kiburi.
Did you get that point?
Ndiye kana wanyita ũguo.
A church or a group that is divided
Kanisa ambalo lina tofauti
is because of somebody who feels I am superior.
ni kwa sababu ya mtu ambaye anajiona ni wa dhamana ya juu,
But the higher you go,
lakini jinsi unavyoendelea kukua
the more humble you should become.
unapaswa kuzidi kunyenyekea.
Teach yourself using millet or sorghum or wheat.
Jifunze kama ngano.
You know that wheat is mature when it bends.
Unajua ngano imekomaa ikinyenyekea ama ikiinama.
Provided imesimama hivi, it is not mature.
O ũrĩa ngano ĩrũgamĩte angĩkorwo nĩ kũrũgama ti ngũrũ ona ĩngĩũma.
Hallelujah.
Hallelujah.
So God is calling us into unity.
Kwa hivyo Mungu anatuita kwa ushirikiano.
That there is neither Jew nor Greek,
Hakutakuwa na Myunani na Mgiriki.
neither learned nor and not learned,
Hakuna msomi na asiyesoma.
neither rich nor poor.
Hakuna maskini na hakuna tajiri.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
Can we grow to the level that we can accommodate each other?
Tunapaswa kukomaa kiasi cha kwamba tutaweza kushirikiana na kila mtu.
I'm asking you, can you accommodate your friend? Can you accommodate your neighbor?
Unaweza shirikiana na rafiki yako ama jirani yako.
Can you accommodate that new believer who came the other day?
Unaweza shirikiana na huyo muumini mpya alikuja siku nyingine.
It is called unity in diversity.
Inaitwa ushirikiano katika tofauti zetu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
Are we still together?
Ndiye ka tũrĩ o hamwe.
Niinulie mkono hivi nione kama tunasonga pamoja.
Tanyambarĩrĩrie nyone ka tũrĩ o hamwe.
And as I finish today, because I need to finish this,
Ninapotamatisha, kwa sababu napaswa kutamatisha,
can I talk about 5 stages of spiritual growth?
wacha ninene hatua tano za ukuaji.
Hizi ni viwango vitano za kukua katika kiroho.
Nĩ ngathĩ ithano cia gũkũra kĩroho.
And you realize the 5 things that I'm going to talk about
Na utagundua haya mambo matano
are the categories of the people you find in the church.
ni viwango ama aina za watu ambao utawapata kanisani.
The first group, although this is a dangerous group,
Kikundi cha kwanza ambacho ni hatari
this stage is called the stage of a seeker.
kinaitwa kiwango cha kutafuta utambuaji.
When you talk about a seeker,
Tunaposema kuhusu kutafuta utambuaji,
a seeker is a person who has not yet come into terms with the reality of salvation.
ni mtu ambaye hajakubali ya kwamba bado ameokoka.
They are thirsty for God, but they have not given their lives to Jesus.
Wanashauku na Mungu lakini hawajajitoa kwake.
This is a stage which is characterized by unbelief.
Hiki ni kiwango ambacho kinahusishwa na kutoamini.
These are the people that Paul addresses in Ephesians chapter 2.
Hawa ni watu ambao Paulo ananenea kwenye kitabu cha Waefeso Sura ya 2.
They are dangerous in the church, by the way.
Hawa ni hatari kanisani,
They are dangerous in the body of Christ.
ni hatari katika mwili wa Kristo.
Bible says, as for you, you are dead in your transgressions and in your sins.
Biblia inasema katika Efeso 2 sura ya mstari wa kwanza, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu.
So these are people that are dead in sin and in transgression.
Hawa ni watu ambao wamefia dhambini na makosa,
But they are still in churches.
lakini bado wanapatikana kanisani.
Verse number 2 says they follow the way of this world
Mstari wa pili Biblia inasema bado wanafuata utaratibu wa hii dunia
and the ruler of the kingdom of the air.
na kwa kumfuata mfalme na wa uwezo wa anga,
Those who are at work, who are disobedient. Therefore, these are people that are very disobedient.
roho ya yule atendaye kazi za kuasi.
I don't want to dwell so much on this.
Sitaki kuangalia sana hapa,
And that is why in the church,
na ndiposa hata kanisani, kwa sababu ya kikundi hiki,
because of this category, once in a while there needs to be preached evangelistic messages on the pulpit in the church.
kwa wakati mmoja kunapaswa kuhubiriwa watu kuokoka kanisani.
You heard Pastor Jeff say on Sunday here when he stood here,
Ulisikia Pastor Jeff akisema hapa
how God prompted him to call an altar of salvation in the church.
ambapo Mungu alimtuma kuita mtu aokoke kanisani.
These are the people that are separated from the word of God.
Hawa ni watu ambao wametenganishwa na neno la Mungu.
But what brings them to the church even if they are not saved?
Lakini ni nini huwaleta kanisani hata kama hawajaokoka?
They have got so many unanswered questions in their lives.
Wana majibu mengi sana maishani mwao
They are looking for answers for life.
na wanatafuta suluhisho la maisha.
They are asking, why is life the way it is?
Wanajiuliza, mbona maisha yako hivi?
Some of them, they have been so much mistreated and battered by life out there,
Wengine wao wametesewa na wameteseka sana huko nje na wanatafuta suluhisho.
and they are seeking for solution. These are the people you see when you are in a kesha praying.
Wao ni watu utaona kwenye mkesha wakiomba,
They are drunk, but they will come to the kesha.
watakuja kwa kesha wakiwa walevi.
Wanakaa pale, wana vibrate tu pale.
Ainainage ũguo atĩ nĩ kũina araina.
Lakini ni nini ilimleta kanisani?
No nĩkĩ kĩmũrehire ũtukũ ũcio?
Mbona mapombe zake hazikumpeleka mahali kwingine?
Nĩkĩ kĩgiririe njohi yake mũtware kĩrabu akongerere ĩngĩ?
This person is a seeker.
Huyu mtu anatafuta utabuaji.
What do seekers require?
Hawa watu wanahitaji nini?
Seekers require to be shown love by those that are mature.
Wanahitaji kuonyesha upendo na waliokomaa.
They need to be enlightened on the truth of the gospel.
Wanapaswa kuonyesha ukweli wa Injili.
They are called seekers. After seekers,
Baada ya kutafuta utabuaji,
when these people encounter with the Lord,
hawa watu wanapokutana na Mungu wanaingia kwenye kiwango cha pili.
they enter the second stage. It is called the stage of a believer.
Inaitwa kiwango cha muumini.
A believer.
Muumini
They have believed in the gospel
wameamini Injili
and they have been converted.
na wamebadilishwa.
Therefore, what are they?
Kwa hivyo wao wamekuwa nini?
They are spiritual infants.
Ni watoto wa kiroho.
I want you to know the word infant.
Nataka uangalie neno mtoto.
Infant ni mtoto ambaye hazijifanyia mambo mengi.
Nĩ gakenge gatangĩĩkĩra maũndũ.
Ni ukweli amezaliwa,
Nĩguo nĩaciarĩkĩte, lakini bado ni watoto.
but they are infants. These are the people that Peter addresses
Hawa ni watu ambao Petero ananenea
in the book of 1 Peter chapter 2 verse number 2.
kwenye kitabu cha Petero wa kwanza 2:2,
Like newborn babies,
kama watoto wachanga waliozaliwa
crave.
wanavyo na shauku.
So I want to say that this stage
Katika kiwango hiki,
is characterized by cravings.
kiwango hiki kinaonyeshwa na tamaa.
They are cravings.
Wana tamaa
It is also characterized by ignorance.
na pia kutojua.
These people are ignorant.
Hawa watu hawajui.
Number 3, they are naive.
Na jambo la tatu, Wanachukulia mambo tu hivyo kimchezo.
This is a stage of infants in the spirit.
Jambo hili, kiwango hiki ni cha utoto katika maisha.
They are in the church, they are born again, but they are still children.
Wako kwa kanisa wameokoka, lakini bado ni wachanga.
They cannot handle tough stuff in the kingdom.
Hawawezi wakahudumia mambo magumu kwenye ufalme.
They can only take milk
Wanaweza tu kunywa maziwa,
because it's only through the milk that they can grow.
kwa sababu ni kupitia maziwa tu watakuwa.
It is not bad to be an infant,
Sio vibaya kuwa mtoto,
but it is bad to remain an infant forever.
lakini ni vibaya kusalia mtoto kila wakati.
Praise the Lord.
Mwathani aheo goci.
Ukisoma mahali tulisoma, Paulo ana complain. I'm using the word Paul as the writer of Hebrews. I know it's a controversial, but let me just use that word. Let me assume it's Paul who wrote the book of Hebrews.
Nimetumia Paulo kama mwandishi wa kitabu cha Waebrania.
He is complaining and he is saying,
Analalamika akisema
he is not having a problem that these people are babies.
hana shida ya kwamba hawa watu wamekuwa watoto,
But he is asking, why have you overstayed as a baby?
lakini naulizaje, je, mbona hamkomai?
Why have you refused to grow?
Mbona mmekataa kukua?
Why have you refused to go to do the things that I've handled up there?
Ni jambo lipi limewakataza kukua, kushughulikia mambo ya ziada?
These are called babies. It is a stage in spiritual growth.
Hao wanaitwa watoto na ni kiwango cha ukuaji.
Praise the Lord.
Mwathani aheo goci.
How do you handle spiritual infants?
Ni vipi utawashughulikia watoto wa kiroho?
They are like glass. They should be handled with care.
Wao ni kama girasi, wanapaswa kushikwa kwa makini.
They are prone to deception.
Wao wanaweza danganyika.
And that's why cults and occults,
Na ndiposa vikundi haramu
they target on this group of people.
huwa wanatafuta aina ya hawa watu.
I told you, I gave an example that one day we went for a mission somewhere in Mombasa.
Na ndiposa niliwaambia siku moja tulienda kuhubiri Mombasa,
And after doing a mission, we tukaingia kwenye vijiji zilikuwa na so many Muslims.
na baada ya kuhubiri tukaingira icagi ciarĩ na ithĩramu rĩingĩ,
And we preached to them, and many, many gave their lives to Jesus.
na tukĩmahunjĩria na ithĩramu rĩkĩhonoka.
The following day when we left to go to the next village,
Siku iliyofuata tulipoenda kijiji jirani,
the Jehovah Witness came to that village.
watu wa Jehovah Witness wakaingilia kile kijiji.
I am assuming we are mature here. If I mention Jehovah Witness, hakuna mtu atasema, "Ai, kwani hiyo ni mbaya?" Kuna mtu wako hapa na hajui Jehovah Witness is a cult. That's a class for another day.
Nĩ njũĩ mũrĩ agima mũtikũhĩngĩka ndauga Jehovah Witness nĩ gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana.
So ukipewa tracts zile za Watchtower, please throw them, tumia kuwasha moto. Hapana soma hizo vitu.
Ũngĩheo tũbuku tũrĩa maheaga gũkwĩra atĩ igũrũ nĩ rĩihũre, wakie natuo njiko, ndũgathome.
Na sasa wameanza mambo ingine, wanaenda kwa laini za hospitali kule, wamama wamepeleka watoto clinic.
Na thikũ ici marathiĩ thibitarĩ, atumia harĩa thibitarĩ makuĩte ngoro,
Wako na game za watoto.
magathiĩ na tũgĩmu twa ciana.
Anakuambia these are Bible teachings for the children.
Agakwĩra atĩ kagĩmu gaka nĩ karathomithia ciana kĩrĩkanĩro,
Anaweza kukuforwardia.
na no ngũtũmĩre.
But provided kameandikwa jw.org, delete it.
Na angĩkorwo kandĩkĩtwo ũguo sijui jw.org ũgatharie na ũka uninstall.
Praise the name of the Lord.
Mwathani aheo goci.
Tunashika hii maneno, eh?
Ndiĩ kana nĩ mũranyita ũguo.
So saying Jehovah Witness came and they really discipled those guys.
Andũ acio magĩũka na magĩbundithia andũ acio.
So after 3 days of evangelism, tukarudi ile kijiji ya kwanza kuendea wale.
Thutha wa thikũ 3 tũgĩcoka gĩcagi kĩrĩa kũgĩra ithĩramu rĩrĩa tũthi kanitha.
Wakatuambia hata mlifanya vizuri vile mlituhubiria, wenzenu walikuja hapa na walitusaidia sana. Walitufunza mambo ya Biblia sana na tunashukuru.
Nĩ mwekire wega to thutha wa gũtũhunjĩria aruna anyu nĩ mokire na magĩtũthomithia maũndũ ma kĩrĩkanĩro.
That is how deception comes to infants.
Ũguo nĩguo andũ aya matarĩ agimaru kĩroho mahenagio.
The solution to infants is discipleship.
Suluhisho ni kupitia mafunzo.
So when somebody gets saved here in the church,
Kwa hivyo mtu anapookoka kanisani,
if you are here and you are a leader,
ikiwa wewe ni mfuasi na wewe ni kiongozi,
please identify. Today I'm doing a training, please.
tafuta Mmoja ambaye ameokoka, mpitishie hayo mafunzo,
Train them, disciple them.
wafunze na uwe mkufunzi wao.
This one is also characterized, unaweza kuta mtu ambaye who is in this level,
No ukore mũndũ ũrĩ kĩwango-inĩ gĩkĩ
they are still struggling with the appetites of the previous, of the former lives.
bado nĩ araigua no ende gũkunda kĩrĩa arakundaga.
They are like the children of Israel when they have just crossed the Red Sea, no, when they are about to cross the Red Sea.
Mahana ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ gũkĩra Iria Itune, wanamwambia Musa,
They are telling Moses, why did you bring us here to die here?
umetuleta tufie hapa kwa nini?
We remember in Egypt there were graves.
Tunakumbuka kule Misri kulikuwa na makaburi, kule Misri kulikuwa na vitunguu, kule Misri kulikuwa na saumu, kule Misri kulikuwa na tikiti maji.
In Egypt there were onions. In Egypt there was garlic. In Egypt there were watermelons. They are obsessed by the appetites of their former life.
Bado tamaa ya maisha ya awali inawafuata.
So kama una disciple new believer,
Angĩkorwo kũrĩ mũndũ mwerũ ũrabundithia,
usimpeleke kwa mkahawa ambayo inauzwa pombe.
tiga kũmũtwara handũ harendio Amarula.
Mtakuwa mnasoma maandiko hivi, chupa ya Tusker ipite hivi, nati ifunguke kidogo, uone ameanza kutupa laini.
Tiga gũtwara mũndũ ũcio handũ harendio barozi tondũ amĩona agweterera mume acoke.
Mnanielewa eh?
Ndiĩ kana nĩ mũranyita.
That's why the church, we must be brothers keepers.
Na ndiposa tunapaswa kuchungana sisi wenyewe.
The brothers and the sisters, even the dressing, they must dress in a way that a new believer will not feel like backsliding during praise and worship.
Onawe mwarĩ wa ithe witũ ĩkĩra nguo ĩtakũgũithia brother ũcio woka mũgeni.
Okay. They are called believers. Bwana asifiwe.
Wanaitwa waumini. Mwathani aheo goci.
Simuniinulie mkono hivi pande zote.
Nyambararĩria guoko ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Bwana asifiwe sana.
Mwathani aheo goci.
Leo inakaa kama seminar, eh?
Ũndũ ũcio kwenda gwĩtanĩrwo semina.
Inakaa seminar. Bwana asifiwe.
Ĩhanire semina. Mwathani aheo goci.
Niko kwa seminar. This is a seminary.
Ĩno nĩ cukuru ya ũrutani.
Hallelujah.
Haleluya.
That is a believer. Number three,
Huyo ni muumini. Na kiwango cha tatu,
after this guy is continually discipled,
baada ya huyu mtu kupitia mafundisho,
he enters the third stage, which is called the learner.
anaingia kwa kiwango cha tatu cha msomi.
A learner is a spiritual child.
Msomi ni mtoto wa kiroho,
Sometimes, yeah, they are called spiritual children. It's not an infant, really.
ni watoto lakini si watoto wachanga.
These are young people in faith.
Hawa ni watu wachanga kwenye imani.
These are people that are characterized by spiritual energy,
Hawa ni watu ambao wana uwezo wa kiroho na pia wanataka kutabua,
curiosity. They want to know.
wanataka sana kujua, wanataka kuvumbua kila kitu,
They are so eager. They are excited about new truths.
na wanafurahishwa sana na ukweli mgeni.
These are the guys when they stay in the church.
Hawa ni watu ambao wakiketi kanisani
And after preaching like I'm going to do today,
na baada ya mahubiri jinsi nitakavyofanya,
the pastor will say, prepare your tithes and your offerings.
mchungaji atasema tayarisheni sadaka na mafungu ya 10.
They will leave here and go open YouTube.
Baada ya kutoka hapa nenda ufungue YouTube.
No, they are going to leave here and they open the YouTube.
Na mauma gũkũ magũthiĩ kũhingũra YouTube,
They meet Apostle Reverend Dr. So-and-so,
mathiĩ macemanie na Reverend Doctor mchungaji Pastor Ray Canon ũcio
who says that Jesus became our tithe.
ũrĩa augire atĩ Jesu nĩ atuĩkire taithi itũ.
We don't require to give money in the church
Nĩ twagĩrĩire kũheana mbia kanitha-inĩ, maana Yesu alitoa kila kitu kwetu.
because Jesus gave everything for us. We shouldn't pray and fast
Hatufai kuomba na kujifunga,
because Jesus fasted for 40 days.
maana Yesu alijifunga kwa siku 40,
And on Sunday they'll come with that new truth.
na siku ya Jumapili watakuja na huo ukweli.
They are just learners.
Wanasoma tu, ni wasomi,
Understand them and explain to them the truth.
waelewe na uwaambie ukweli.
One day we went to when I was in college, we went to a certain meeting with a certain brother.
Siku moja nikiwa chuo kikuu tukaenda kuhubiri na ndugu mwingine.
We went for a mission and we prayed, casted devils and did deliverance.
Tukaenda kwa mkutano tukafukuza mapepo.
You understand and say, I speak the blood of Jesus and I command you demon to leave, and demons would leave.
Tulikuwa tunasema na nena damu ya Yesu na mapepo yanatoroka.
Then a brother was there after we left the mission.
Na baada ya kutoka kwenye mkutano
He listened to another preacher who preached and he said,
Yule ndugu akasikiliza mhubiri mwingine akisema hivi
that using the blood of Jesus during deliverance
ya kwamba kutumia damu ya Yesu wakati wa ukombozi
is misappropriation of the blood.
ni kutumia hiyo damu vibaya.
He called me for a seminar
Akaniita katika mafunzo
in the hostel room.
katika chumba cha malazi,
He came with a notebook yenye alikuwa ameandika notes kwa hiyo mkutano walikuwa.
agĩũka na notebook ya maũndũ marĩa mandĩkĩte,
And he started convincing me how
akĩambĩrĩria kũnyonia ũrĩa arĩ ũũru.
they are excited about new truths.
Wanafurahishwa na ukweli mgeni.
Therefore, these people, they lead Christianity by what we call emotional believism.
Kwa hivyo hawa watu huwa wanaishi kwa imani kupitia hisia.
Ni my emotions.
Wanaishi kwa hisia.
Leo ako sawa, kesho hayuko.
Ũmũthĩ arĩ sawa na nĩ ararũga, rũciũ ndagoka kanitha.
These people, they are very sensitive.
Hao watu wana utambuzi wa hali ya juu.
They can be easily misled
Wanaweza danganywa
and they can be easily be offended.
na wanaweza kwazika haraka sana.
So what do you do with these people?
Kwa hivyo hawa watu utawafanyia nini?
Expose them to the word of God.
Waonyeshe neno la Mungu.
Number two, this may sound strange.
Na jambo la pili ambalo linaonekana kama si sawa,
Marry their belief with their emotions.
oanisha hisia zao na pia imani yao.
That's why even as we preach here, sometimes we shout so that we can, like that.
Na ndiposa wakati mwingine tukihubiri tunatumia sauti ya juu,
We want to, sometimes it's important to give them emotional expectation.
kwa sababu wakati mwingine ni vyema kuzipa hisia zao tumaini.
But as you grow,
Lakini unapokomaa
you reach a point where I'm calling that is number 4.
unafikia mahali ambapo naita jambo la nne.
Tunafuata. Hebu niinue ule mkono hivi kama unaelewa.
Nĩũranyita kana nĩ gĩtuĩkire kĩrathi gĩa calculus.
Praise the name of the Lord.
Mwathani aheo goci.
Me, I like teaching deep things of the Spirit.
Nĩ nyendaga kũhunjia maũndũ marikĩru ma kĩroho.
Sio nikuje tu ni shout niseme utabarikiwa.
Ti atĩ njũke njuge ngũkũ cia neighbor nĩ igũthamĩra gwaku.
Hiyo ni hata hiyo nitasema kwa sababu ya learners.
Nĩ nguga ũguo nĩ ũndũ wa andũ arĩa marebundithia.
Nitasema pokea.
Nĩ nguga amũkĩra,
But let me teach the truth.
no reke nyambe ndĩngũrute ũma,
Ndio ukireceive uweze kumaintain kenye umereceive.
ili ukipokea uweze kusustain hicho ambacho umepokea,
Ndio tusifanye deliverance yako leo na tuirudie Sunday. Mnaelewa eh?
nigetha ndũgakĩhane ngui atĩ twagũkũra ũmũthĩ ona Sunday no tũgagũkũra.
It leads to number 4. He is called a server.
Na kiwango cha nne ni mtumishi.
These are spiritual adults
Hawa ni watu waliokomaa kiroho
who are seeking a place to serve.
ambao wanatafuta mahali pa kuhudumu.
These are people, most of them have been filled of the Holy Ghost,
Wengi wao wamejazwa na Roho Mtakatifu
and the gifts of the Holy Ghost have started manifesting.
na talanta makarama za Roho Mtakatifu zinadhihirishwa.
I think I'm really going to be very fast on this.
Nitaharakisha sana hapa.
These people that are called servers,
Hao watu wanaoitwa watumishi
they now desire to see disciples.
wanatamani kuona wanafunzi wengine
Kidogo kidogo wameanza kuwa involved in ministry.
makambĩrĩria kũhũthĩka ũtungata-inĩ,
They are preaching here and there because they have become servers.
makahunjia haha na harĩa tondũ nĩ matuĩkĩte atungati.
The problem with this level,
Ũgwati wa kĩwango gĩkĩ nĩ ũyũ,
they are very difficult to restrain
nĩ andũ ũtangĩhota gũcokanĩrĩria
because they are seeking for relevance.
nĩ tondũ maretha tu kuoneka marĩ a bata.
They are equivalent to what we call adolescence.
Wanaoneka ni kama vijana.
Adolescents are seeking for relevance in the society.
Ujana huo unatafuta utambuzi katika jamii.
The spiritual young adults also,
Hawa watu ambao wanakomaa kiroho
they are also seeking for relevance.
wanatafuta utambuaji pia.
They should be given a Platform to grow.
Wanapaswa kupewa nafasi ya kukua.
They should be given a platform to manifest the gifts they carry.
Wanapaswa kupewa fursa ya kudhihirisha karama zao.
That's why I encourage church leadership.
Na ndiposa huwa nawaambia viongozi wa kanisa jinsi watu wanavyokuwa,
As people grow, they should be given an opportunity to manifest what they carry.
waruhusiwe wadhihirishe wanachokibeba,
Because if they don't manifest, they will be taken away.
kwa sababu wasipodhihirisha watabebwa.
Some will be taken for hire.
Wengine wataenda kukodishwa,
They are going to be taken for hire, kulipwa.
wengine wataenda kulipwa mahali watende hiyo kazi.
Some will meet with Reverend Bishop so and so, and you tell them, I have a church somewhere, and they'll jump there, even without affiliation to the ministry.
Angĩ magũka merwo njĩtagwo Bishop who and who, oywo athiĩ ũtungata-inĩ ũcio.
I speak to the people that are hearing me today.
Na nenea watu ambao wananisikia siku ya leo,
Never serve under grace you have not been affiliated to for some time.
usikubali kuhudumu chini ya neema ambayo hujajiunganisha nayo.
Never fall into spiritual flattery.
Usifuate udanganyifu wa kiroho.
Somebody looks at there and tells you, young man, what do you do in your church?
Mũndũ oke akũrore ũguo akũrĩte maitho akũrie, we mũndũ ũyũ wĩkaga atĩa?
Unamwambia, I am an usher.
Ũmwĩre niĩ ndutaga wĩra wa asha.
He says, your pastor is really wasting you.
Mũtungatĩri wanyu nĩ gũgũte aragũte.
How can such a grace be confined to the church to collect offering?
Atĩ mũndũ tawe angĩikara atĩa kanitha-inĩ tu akĩonia andũ harĩa magũikara?
You need to hook up with me. I can give you a church.
Wĩnyitithanie nani nĩgetha ngũhingũrĩre kanitha.
It is called spiritual flattery. It has messed up so many graces.
Kũu nĩ kũhenererio gwa kĩroho na nĩ gũthũkangĩtie andũ aingĩ.
Praise the Lord.
Mwathani aheo goci.
Tell your neighbor, do not be flattered.
Ĩra ũcio mũriganĩtie ndũkae kũhenererio.
And if someone flatters you, tell him, I am in that church because I want to grow and I want to get imparted.
Na mtu akikudanganya mwambie nimeketi huko kwa sababu nataka kukua na kubadilishwa.
And that brings me to the last stage.
Na tuingie kwenye kiwango cha mwisho.
I am sorry because I've taken too much time, but I felt like I needed to finish this.
Naomba msamaha maana tumetumia muda mwingi, lakini lazima tungetamatisha.
Because there are some messages, once they are broken down,
Kwa sababu kuna jumbe zingine ambapo tukiziacha
you'll have to start very far. Are we okay? Can I finish on this?
utaanzia mbali sana. Kwa hivyo mniruhusu nimalize.
Do I have your permission to finish on this?
Mmeniruhusu nimalize.
Because if I don't finish this, I'll finish it after 3 or so weeks after today.
Kwa sababu nisipomaliza nitamaliza baada ya majuma kama matatu.
The last stage, which is the highest level in spiritual growth,
Na kiwango cha tatu ambacho ndicho cha juu zaidi
is called the level of a leader.
inaitwa kiwango cha kiongozi.
Please don't confuse leadership with position.
Sichanganye kati ya cheo na uongozi.
I'm not talking about people who have been given positions in the church.
Sisemi watu ambao wamepewa vyeo kanisani,
Because you can be given a leadership position in the church even when you are an infant or an adolescent. All those you can receive a leadership position in the church.
maana unaweza pewa nafasi ya uongozi hata ukiwa mchanga kwenye imani.
I'm talking about a leader in the spirit.
Na nena kuhusu kiongozi katika roho.
A leader is an opinion shaper.
Kiongozi ni mtu ambaye anatoa mwelekeo.
So when we talk about you being a spiritual leader,
Kwa hivyo ninapokuita kiongozi wa kiroho,
we are talking about you having the ability to shape opinions in the spiritual circles.
na kuita wewe kama mtu ambaye anatoa mwelekeo ndani ya roho.
When you talk about this stage, these are people,
Ninaposema hivi, hawa ni watu ambao
they have already grasped the word of God.
wamejishikia neno la Mungu
They have integrated the word of God into their system.
na wameingiza neno la Mungu ndani yao, wamekuwa kupitia mafunzo
They have grown through the system. And now they have started reproducing themselves.
na wameanza kutoa nakala zao.
They are disciple makers.
Wao wanatafuta wanafunzi chini yao.
These are people we call spirit. They qualify to be spiritual parents.
Hawa ni watu ambao wamehitimu kuitwa wazazi wa kiroho.
Again, do not be flattered.
Na Tena usidanganyike,
Because these days everybody is a mom, everybody is a daddy, everybody is a everything in this generation.
kwa sababu siku hizi kila mtu amekuwa baba, kila mtu amekuwa mama.
Some of those ones are flattery, by the way.
Maneno hayo mengine yanaitwa kukuinua juu tu,
And it is bad to be given what you have not qualified for.
na ni vibaya kuitwa kwa cheo ambacho hujahitimu.
Let me put a dangerous point here.
Wacha nikuhatarishe hapa.
If you appear before your time,
Ikiwa utajitokeza kabla ya wakati wako,
you will soon disappear.
utatoweka baada ya muda mfupi.
I repeat, if you allow yourself to be manifested before your time,
Nirudie, ukikubali kudhihirishwa kabla ya wakati wako,
you will soon disappear.
baada ya muda mfupi utatoweka, na ukitoweka
And if you disappear, it will be very difficult to reappear.
itakuwa vigumu sana kujitokeza tena.
So I'm saying you need to grow to a level.
Kwa hivyo nasema unahitaji kukomaa katika kiwango.
Subject yourself to growth to a level.
Jiweke chini ili ukue kwa kiwango.
So these are people that are able to reproduce themselves.
Hawa ni watu ambao wataweza kuzaa wengine.
They are intentional and strategic.
Wana kusudi na pia wana utaratibu.
They are the spirits of the sons of Issachar.
Wana roho ya wana wa Isakaru.
They know what they want to do, when and how.
Wanajua kile ambacho wanapaswa kufanya na wakati ufaao.
They have grown, grown, grown.
Wamekuwa na wamekomaa.
They have not been elongated through stretch.
Hawajatolewa kupitia kupanuliwa.
Ukigundua mtoto wako ni mfupi,
Ũngĩmenya kana gaku nĩ gakuhĩ-rĩ,
hawezi ambia baba ashike kichwa na mama ashike mkono mvurute
ndũngĩra mũtumia anyite matũ nawe ũnyite magũrũ mũgucie karaihe.
ndio karefuke. Hapana.
Gatingĩraiha nĩ kũgucio matũ.
Feed the child.
He kana kau irio.
Hallelujah.
Haleluya.
Wakristo wengine wamerefuka ni vile baba na mama, mmoja alishika kichwa mwingine miguu, kakavurutwa hivi kakarefuka.
Akristiano angĩ mahana kana kanyitirwo kĩongo gakĩgucio ũrĩa ũngĩ akĩnyita magũrũ.
Mmoja alishika kichwa akakaita apostle, mwingine akashika miguu akakaita prophet. Sasa kamekuwa prophetic apostolic.
Angĩ mahana twana tũngĩ tũkũraga ũguo gĩkũrĩte ũguo ta kĩburoira.
He has not grown into the system.
Hajakuwa ndani ya roho.
But these people, you reach a point where you are intentional and strategic.
Lakini hao watu hufika mahali ambako wana kusudi na utaratibu.
They are more relational than mechanical.
Wao wana uhusiano, sio tu kutenda mambo.
They are more interested with changing lives and preparing a hefty, hefty semantical sermons.
Wana haja sana na kuandaa mahubiri ambayo yanaguzia maisha.
It is about changing lives.
Ni kubadilisha maisha.
When you get to this stage in ministry,
Unapoingia kwenye hiki kiwango cha huduma,
and all of us are striving to get here,
wengi wetu tunang'ang'ana kuingia pale.
is that now you can qualify. Paul says this.
Ni ili uhitimu. Naye Paulo anasema hivi.
Let me read 1 Corinthians chapter 4. It's almost the last verse I'm reading.
Wacha nisome Wakorintho wa kwanza.
1 Corinthians chapter 4,
Wakorintho wa kwanza sura ya 4
verse number 15.
mstari wa 15.
Paul writes to the people of Corinth.
Paulo anawaandikia Wakorintho,
He says, even though you have 10,000 guardians,
hata kama mna walimu 10,000 katika Kristo,
you do not have many fathers.
hamna mababa wengi.
For in Christ, I, Paul,
Maana mimi Paulo katika Kristo
I became your father through the gospel.
nimekuwa baba yenu kupitia Injili.
Therefore, I urge you to imitate me.
Basi nawasihi mnifuate mimi.
These are people that can be imitated.
Hawa ni watu ambao ni kielelezo.
You reach a point that you can tell people, follow me.
Unafikia mahali unaambia watu mtende kama ninavyotenda.
But look at what Paul has said somewhere in Galatians.
Wakati mwingine Paulo anasema kwenye kitabu cha Wagalatia,
I have gone through the pain of childbirth,
nimepitia uchungu wa kumzaa mtoto
that Christ may be formed in you.
ili Kristo aumbike ndani yenu.
So Paul did not just arise and become a father.
Kwa hivyo Paulo hakuinuka siku moja akawa baba.
He has paid the cost.
Amelipia gharama.
Leadership is about Paying the cost.
Uongozi ni kulipia gharama.
Wacha nirudi pale kwa leadership. Leadership is about paying the cost.
Reke njoke hau ha utongoria, uongozi ni kulipia gharama.
We cannot be in this level if we are believers of convenience.
Tũtingĩtuĩka atongoria angĩkorwo twĩkaga maũndũ rĩrĩa kwagĩrĩire.
We are doing it in season and out of season. And that's why the next verse, verse number 17 now.
Tunafanya ndani ya msimu na nje ya msimu, na ndiposa mstari unaofuata,
Angalia hiyo chapter, hiyo verse inaanzia na jina gani? For this reason.
kwa kuwa, kwa sababu hii,
Kwa sababu hii. Which reason?
nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ?
Which reason? I have already become a father to you through the gospel.
Nimekuwa baba yenu kupitia Injili.
I sent to you Timothy, my son.
Nimemtuma Timotheo kwenu aliye mwanangu,
By qualification of being a father,
baada ya kuhitimu kuwa baba,
he is given authority to send and to commission.
amepewa ruhusa kutuma na kuchagua.
You should not just be commissioned by anybody.
Hautateuliwa na yeyote.
You're supposed to be commissioned by someone who has paid the cost for you.
Unapaswa kuteuliwa na mtu ambaye amekulipia gharama.
I know today I'm talking hard stuff, but please bear with me.
Najua haya ni mafunzo magumu, lakini elewa.
Hii ujumbe ilikuwa mzito kwa moyo wangu. Hivyo tu.
Ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩranditũhĩire ngoro-inĩ no nginya ingĩmwĩrire.
And I just want to pour it to you.
Na ndiposa nataka kuwaletea ilivyo.
We need to grow to this level.
Tunapaswa kukomaa hadi kiwango hiki.
John addresses three categories of people
Yohana ananenea watu aina tatu
in the book of 1 John chapter 2 verse number 13.
kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza
Chapter 2 verse number 13.
sura ya pili mstari wa 13.
He says, look at what he says about fathers.
Anaandikia baba, anawaambia hivi,
And this is the stage I'm talking about. I write to you fathers
nawaandikia ninyi akina baba
because you know him. Nataka tu isolate zile za fathers. Eh? Because you know him who is from the beginning.
kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo.
So the first thing about fathers and leaders is knowledge.
Kwa hivyo jambo la kwanza kuhusu baba na viongozi ni hekima,
Knowledge about him.
ujuzi kuhusu Mungu.
Look at verse 14 so that we can continue seeing about fathers.
Angalia mstari wa 14,
I write to you fathers
nawaandikia ninyi akina baba
because you have known who is from the beginning.
kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo.
So when you look at this, why is this writer emphasizing knowledge, knowledge, knowledge?
Mbona huyu mwandishi anazungumzia ujuzi kila wakati?
He has spoken about the young men and all that, but when it comes to the fathers, ana maneno mengi ya fathers.
Anawaandikia watu wengine wote, lakini anapowafikia kina baba ndari na maũndũ maingĩ.
He is saying, I am writing to you
Anawaambia ninawaandikieni
because you have known him.
maana mmemjua.
Ebu rudi, there is a distinction in the two verses because they look the same, but I want to show you a distinction kidogo. Ebu rudi 13, nataka tuone vile anaambia fathers. Eh?
Kuna tofauti katika mstari wa 13 na mstari wa 14.
Verse 13 says, I write to you fathers because you know him who is from the beginning.
Nawaandikia ninyi akina baba sababu mmemjua aliye tangu mwanzo.
And then the next verse, verse 14, I don't know whether this version is distinguishing.
Sijui kama maandiko haya yanatofautisha.
Yes. He says, I write to you fathers because you know. I want you to understand the two ones. In the first verse, it says, you have known.
Mstari wa kwanza ametumia wakati uliopita, mmemjua.
Then the second one, he says, you know.
Na sasa anasema mnamjua.
Let me explain that verse and say this.
Wacha nieleze niseme hivi.
It means this, that the fathers, they have known him,
Inamaanisha hivi, akina baba tayari washamjua,
but they continue knowing him.
lakini wanaendelea kumjua.
Are you getting the difference?
Ndiye kana ũranyita gĩtigithũkanio.
You have known him, but you are not satisfied that you have just known him.
Ti atĩ nĩ ũiganĩrĩte nĩ hau ũmũmenyete no ũrathiĩ na mbere na kũmũmenya,
But you know him, you continually know him.
lakini unaendelea kumjua.
So it means that knowledge
Kwa hivyo ni kumaanisha ujuzi ama hekima
is both in the past tense
inapatikana katika wakati uliopita
and it is also in the present continuous tense.
na katika wakati uliopita hali ya kuendelea.
Nimeongea kama mwalimu ya Kiingereza hapo, eh?
Hallelujah.
Niko correct hiyo? Usiambie watu nikikosea unicorrect, yani uniite pale kwa ofisi uniambie hapo ulisema sawa sawa, eh?
Alimu a gĩthũngũ angĩkorwo nĩ twatukania nyakati na hali nĩ mũgũtwĩra.
So knowledge is in the past tense
Kwa hivyo ujuzi ni wakati uliopita
and also in the present continuous.
na wakati uliopo hali ya kuendelea.
So you don't qualify to be a leader or to be a father if you are static in terms of knowledge.
Kwa hivyo hujaruhusiwa kuwa mzazi wa kiroho ikiwa bado umekwama katika ujuzi wa awali.
Kuna watu wamekomaa mpaka hata kesha ni kuombewa, wanaombeangwa na wale watoto wao. Mniweke kwa maombi.
Kũrĩ andũ magimarire nginya kesha mahoyagĩrwo nĩ ciana ciao.
Mniweke kwa maombi ndio Sunday nilete mstari.
Thiĩ ũnjige mahoya-inĩ nĩgetha Sunday ngareka mstari.
You don't qualify.
Ndwĩtĩkĩrĩtio gũtuĩka mũciari.
You should continue growing.
Ũthiĩ na mbere na gũkũra.
Never allow your sons to pray more than you can do. Never allow your sons to seek God more than you can do. Never allow your sons to read the word more than you can do. You must be a leader in all aspects.
Usiruhusu watoto wako wakuzidi katika maombi na kusoma. Endelea kukua,
Because if you don't grow,
kwa sababu usipokuwa
you start becoming jealous of sons.
utaanza kuwaonea wivu watoto wako.
Anza kusema aka kaliokoka siku nyingine kanatuambia nini? Kanakwambia kwa sababu kamekua na kanakuwa na kanaendelea kukua. Simameni tuombe nyinyi.
Ũrĩrũgamaga ũkauga gaka karahonokire haha ngĩkonaga rĩu nĩ kambia mũrũgarũgo.
Hey. I tell you, grow so that you not kill your sons. Okay, let me say this. Oh God.
Na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũkũre ndũkanaheiye kũũraga ciana ciaku.
Simameni, simameni hii statement niseme uko mmesimama ndio nisikuwe tempted kusema ingine.
Tarũgama, tarũgama nĩgetha njuge ũũ ndikongerere kaũndũ kangĩ.
Fathers who are stuck at one level of growth,
Aciari a kĩroho arĩa makwamire handũ hamwe ha gũkũra,
instead of circumcising their sons, they castrate them.
handũ ha kũgimaria ciana ciao nĩ kũhakũra mahakũraga. Njuge o ũguo,
That is a teaching for another day.
nĩngamũthomithia hĩndĩ ĩngĩ.
If you see a father who is castrating a son,
Ũngĩona mũciari ũrahakũra mwana wake
amekwama mahali.
nĩ handũ athire akĩremerera,
Yay! But a genuine father
no mũciari wa kĩroho wa ma
circumcises the sons
nĩ kũgimaria agimaragia ciana ciake
so that sons can reproduce.
nĩgetha ithiĩ na mbere na gũciarana.
I know there are people at one point in ministry you got castrated.
Nĩ njũĩ kũrĩ andũ thĩinĩ wa kĩroho mahakũrirwo,
But I declare productivity from today in the name of Jesus.
no ndagũtangathĩra kuongerereka ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Isaiah. Every sterility in the spirit, I break it in the name of Jesus.
Mahali popote ulipokwama na ivunjavunja katika jina la Yesu.
Zalalalaboshaya. Father, we thank you. Let me conclude this by prayer so that we can release our online viewers and then we continue.
Bwana, tunakushukuru. Wacha tutamatishe kwa maombi ili tuwaachilie wanaotutazama mtandaoni.
Father, we thank you because of ministering to us today.
Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya kutuhudumia siku ya leo.
Help us to grow.
Tusaidie kukua.
I pray for anybody who has heard this message
Na pia yeyote ambaye ameusikia huu ujumbe, ambaye atausikia huu ujumbe baadaye,
or who shall hear this message after this. You shall open them up to be able to grow
ya kwamba utawafungua ili waweze kukomaa katika roho, katika jina la Yesu.
in the spirit in the name of Jesus. In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba.
Let's continue praying. Those who have been watching us online, the Lord bless you. The Lord bless you. Join us later on Wednesday and on Sunday in Jesus' name.
Tuendelee.